Huyu hapa ni Alex Kitenge, ni mchezaji ambaye leo amefunga hat-trick yake ya kwanza na kuweka historia katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa kuwa mchezaji wa kwanza kupiga hat-trick. Kitenge, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa kuwa Yanga ni timu kubwa sana. Najisikia furaha kabisa.
Hii ni hat-trick yako ya kwanza au ushawahi kufunga kwenye ligi kuu hii ambayo inaendelea au hii ndio mara yako ya kwanza kufunga?
Hii ni mara tatu, mara nne hivyo nishafunga. Hata machi ya Gor Mahia na Leopard nimefunga tena, na Burundi nimefungaga tena nyingi.
Nasema kwenye hii ligi ambayo sasa hivi inaanza.
Sasa mimi nakuja kwa ligi ya Tanzania, ndio mara kwanza nafunga.
Na hii ni hat-trick yako ya kwanza.
Ya kwanza kwa ligi ya Tanzania, ndio mara kwanza nacheza ligi la hapa.
Umejisikiaje sasa kuifunga timu kubwa kama Yanga kwa goli 3?
Najisikia furaha sana kabisa. Naomba Mungu anisaidie niendelee hivi hivi. Na kufunga sana zaidi.
Nini sasa plani zako?
Plani zangu ni kutoka top scorer na mimi. Juu kote kwa nachezaga natoka top scorer. Na kwa nilikuwa Burundi nimetoka top scorer. Kenya nimetoka top scorer wa pili, nikapata injury ndio nikarudi Burundi.
Sasa kwenye hii ligi sasa kuna washambuliaji wengi ambao pia ni wazuri. Unawaambia nini sasa? Kuna kina Okuya, kuna Kagera, kina Makambo. Unatuma salamu gani kwao?
Si wote tutacheza, na mimi kwa mchezaji mzuri, si wote tutacheza. Na mimi shida yangu kutoka top scorer tu. Ndio shida yangu na mimi. Tutacheza sisi wote, hakuna tatizo. Na mimi najiamini kabisa nitatoka top scorer. Atanitisha aje mimi kwa mchezaji.
Asante sana.
Sawa, nashukuru.
Kocha, naona mchezo umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 4-3. Nini sasa maoni yako kutokana na mchezo ambao umeisha hivi karibuni?
Kwanza napongeza wamepata ushindi, lakini maoni ulikuwa mchezo mzuri kwanza, ulikuwa mchezo umefurahisha pande zote mbili. Wote wamecheza kwa bidii, timu ya Yanga imecheza kwa bidii na Simba imecheza kwa bidii. Unaona kama wamefunga goli 4, tumeweza kurudisha goli 3. Ulikuwa mchezo mgumu sana kwao, hasa kipindi cha pili wameonekana wako chini sana, ndio tukafunga goli 2. Na imani kama timu sio mbaya, na Yanga yenyewe wameona makosa wamefanya, na sisi tumeona makosa tumefanya, tutakosoa tu mechi za kufuata.
Nini kilichotokea kipindi cha pili? Naona mlikuja vizuri sana, mkaweza kufanya cheza vizuri, hatimaye mkapiga ile cheza vyema, kufunga magoli mliofunga. Nini ilikuwa siri sasa?
Nafikiri kwanza unaona timu zikicheza kama timu Yanga au Simba wanakuja na pressure moja, wanakuwa na tension moja wachezaji, lakini wakishacheza dakika 45 wanaona kama wachezaji wa kawaida na timu ya kawaida, alafu wanacheza. Unaona kama kipindi cha wamekuja, wanaona kama mambo tena yanawezekana, japo tuko tumeshinda 3-1, wanaona kama yanawezekana, maana tumepata nafasi hatukuzifunga, lakini wanasema kipindi cha pili lazima tufanye nguvu angalau tutoe goli. Tumefanya makosa ya kimchezo yamefanya tutoke mchezoni, lakini nafikiri tutafanyia kazi, lakini na wenzetu pia wako kwenye competition, waone kama wana makosa mengi wanaweza kukosoa. Hii mechi imewasaidia, palikuwa upinzani katika hii mechi, kwa hiyo inaweza ikawasaidia, sisi ikatusaidia, kwa hiyo mechi za kufuata zikawa nzuri.
Naona sasa hii mechi ligi ni kwamba ni kwanza ndo mbichi sasa, kama vile ndo inaanza. Nini sasa plani zako kuelekea game zinazofuata?
Mimi nafikiri kwanza ligi ni ngumu sana huu mwaka, hakuna timu mbovu, ligi ni ngumu sana. Kila watu wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi plan zetu ni tunabaki mechi moja ya KMC na mechi moja ya Mtwara kwa upande wa huku. Nafikiri lazima tufanye mbinu tutoke na point 6 huku. Nafikiri mimi siwezi kusema kikosi mkiona wewe mtangazaji umeona wachezaji, umeona kikosi na kikosi kiko vizuri. Kwanza nimechukua wachezaji vijana wadogo wadogo. Ili tuwape chance waonekane wacheze. Kwa hiyo nafikiri kikosi kiko vizuri, hakuna majeraha, tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wametoka watu wako sawa. Kwa hiyo tunaenda kesho tupumzike, afu tufanye maandalizi ya mechi ya kufuata. Kikosi kiko vizuri na nafikiri tutafanya vizuri Mungu akipenda inshallah.
Asante sana kocha.
Haya, asante pia.